Ehe, sasa hapa hii eneo ndio inaitwa Ekishasi.
Tuanzie hapa nje. Ekishasi.
Ekishasi.
Ile Irembo, Kibuga, Kishasi.
Kibuga Ekishasi. Kishasi ni kama kanope. Na unavyoiona ni kanope.
Kwa hiyo inaanzia hapa
Mpaka hapo. Kanope. Kanope ya mwaya hii. Ya nyumba ya Kihaya.
ya nyumba ya Kihaya. Say.
Sasa unaona hii reeds hizi zinazotengeneza irembo ndio main component ya inaitwa emingo.
Kwa hiyo hizi ndo zile umesema zinaitwa emingo.
Kwa Kiingereza elephant reeds.
Elephant reeds. Kati ya Kiswahili ndo matete haya.
Matete, Matete yako na.
Yanapandwa wapi haya?
Haya tunayapanda, lakini sasa ukiyapanda sasa hivi wale wenye Friesian wanakata. Kwa hiyo watu wameshindwa kumaintain hizi nyumba kwa sababu matete hayawezi kupatikana tena.
Ni vigumu kupatikana.
Huwezi kuyapata.
Kwa hiyo
Ukiyapanda wale wenye ng'ombe wa Friesian wanakata, yako very sweet.
kwa hiyo mifugo wanakula yeye kama ng'ombe.
Ni matamu sana kwa wanyama. Kwa hiyo sasa hivi mpaka uweke na mlinzi kabisa ndio inaweza.
Okay. Sasa
Kwa nyumba ya Kihaya tunashindwa kujenga nyumba ya Kihaya kwa sababu ya hizi materials, na ndio main component ndio zinazotumika kwa wingi.
kwa hiyo kwenye ujenzi huu mlikuwa mnatumia miti lumu.
Tunatumia mishambia. Mishambia ni miti maalum migumu kama ile ya simu za umeme zile.
Ni migumu sana.
Ni migumu sana kama ile ya Bama tiki awali.
Hata wadudu hawali,
Umushwa hawana dafu pale.
mtu hawezi kuna
Labda kama kuna unyevu.
kama kuna unyevu.
Kama hakuna unyevu huu mti. Hii nyumba ina zaidi ya miaka 100, huwezi kuamini.
Hii nyumba umri wa zaidi ya miaka 100.
Ndio.
Haiwezekani.
Sasa si hii hapa iko imara.
Okay, mlikuwa mnatumia okay.
Mishambia ndio miti maalum.
Sawa, kwa ajili ya kujenga
Sasa hivi haipo tena. Lakini mzee ameipanda, ninayo, ameiacha. Hii mingo nayo huwezi kupata.
emingo.
Mzee ameacha sehemu maalum, tunahifadhi kwa ajili ya nyumba hii.
Sawa.
Kila kitu alikiacha, kwa hiyo mimi naendeleza tu.
Kwa hiyo mnahifadhi kwa ajili ya hiyo.
Mimi naendeleza kwa ajili ya hiyo.
Kitu kingine naona hapa kuna nyasi.
Nyasi. Sasa nyasi ndio zinatumika zaidi.
Nyasi.
Nchomida wanaita full suit house. Eti ni full suit. Lakini wanadharau mila zao, sasa wote walizaliwa mu full suit.
Zaliwa mumu. Kwa hiyo
Hata kama una orofa sasa hivi, lakini ulizaliwa kwenye full suit.
mnatumia nyasi za namna gani?
Ehunda. Inaitwa ehunda.
Ehunda.
Ni nyasi maalum.
Nyasi maalum kwa ajili ya kujenga msongo.
Kwa ajili ya kujenga mso. Sasa hivi haipatikani, unajua kwa nini? Watu wamepanda mipaini. Sasa hii mipaini aliyeileta huyo ni adui wa Kagera kweli. Kwa sababu chini mipaini kisha ota hakuna nyasi zinazoota tena. Nadhani ina chemical mbaya sana. Hata nyoka huwezi kumpata pale.
Hata nyoka huwezi kumpata.
Hata ile bituzi huwezi kupata.
Aise? Kwa hiyo inaua kabisa.
Utapataje? Ni sumu. Kwa hiyo wale waleta mipaini sawa, inaota upesi, inaleta kuni, mbao, nini, lakini kwa maisha ya Muhaya imeturudisha nyuma.
Okay. Hizi nyasi ni aina maalum ambazo eunda.
Eunda sasa hizo hazipatikani. Kwa sababu kama mtu ikiwa kwenye mipaini hazioti tena chini.
Hazipatikani kabisa. Na kitu gani
Ila miti yetu ya asili, mihumura, nini, mishasha, mishamako, nyasi zinaota chini.
zinaocha chini?
Sasa hizi za Ulaya hizi nyasi hazioti chini. Sasa
Baada ya hapo sasa, na material nyingine naona kuna kamba.
inaitwa embanda.
Embanda.
Na hizi za kushikia hii ikae imara.
Kwa hiyo hii hapa ni embanda.
Embanda ni mti maalum nao haupo tena.
Kwa hiyo ni mti maalum nao haupo tena.
Ndio sababu tunasema kuweka mshonge sasa hivi ni kazi kubwa sana. Hii miti haipo tena. Haipo.
Okay. Sasa kwa hiyo umesema hapa ni Kishasi.
Karibu. Kishasi. Ndio entrance. Karibu.
Entrance hapa.
Sasa huku ukiingia ni air condition.
Kwa nini mlikuwa mnaamua kutumia hizi imingo, hizi haya matete, hafu na nyasi?
Na nyasi. Sasa hizi mingo huko ndani
Zina tundu.
zina matundu. Hata ukija hapa utaona. Hapa. Unaona? Ziko zina matundu.
Zina matundu. Hayo matundu.
Kwa hiyo yale matundu yanasaidia ile jua lisiingie huko kwenye nani.
Kwa hiyo jua.
Ina maintain heat.
Na nyasi
Na nyasi vile vile ni bad conductor ya jua.
ya
Kwa hiyo inakuwa ni joto linaishia huko huko.
kwa hiyo joto Kwa hiyo ina maana joto.
Ndio sababu huku panakuwa baridi. Hivi sasa huku kuna joto sana, lakini ndani kuna ubaridi.
Sawa sawa. Hebu tusikie.
Angalia Bantuadventurestv.